DS in the Morning. Hello, good morning. Karibu sana DS in the Morning. Mimi ni Vancia 2 and I'm ready kukuletea zile updates zote ambazo zimefanya vizuri in and out of Tanzania. Karibu sana Dozen Selection. Kuna story kubwa ambayo imepigwa sana na watu wengi kuhusiana na watu wawili ambao walifanya muziki na wanaendelea kufanya muziki kwa muda mrefu kinoma kutoka Bongo Tanzania. It's all about Chege na Temba, au sio? Comments nyingi zinazungumza kwamba Chege amefanya vitu vingi kuliko Mheshimiwa Temba na Chege amepiga hatua kubwa sana kuliko Mheshimiwa Temba. Mimi sijui, lakini tunaye sasa hivi Chege Chigunda, brother alitupa heshima kuja Dozen Selection kunyoosha maelezo kuhusiana na mchongo wote kati yake yeye pamoja na Temba. Kasawazisha mchongo kinoma.
Mimi na Temba ni brothers ambao tunafanya music for a long time na tumeunganishwa katika kundi moja, lakini kila mtu anafanya solo project. Unajua mimi nimetoka baada ya Temba kuwa ametoka. Temba amekuwa star kabla mimi sijawa star. Tumekutana kwenye kundi moja, tumekuwa mastar pamoja, tunaendelea kufanya muziki pamoja. Kwa hiyo ile kila mtu kufanya solo project isije ikasahaulika kwamba ni leo ndo tumeanza. No way, ni before. Temba anatoa na mpenda yeye, Chege anatoa na twenzetu. Temba anatoa Side Mnyamwezi, Chege anatoa sijui Karibu Kiumeni. Chege anatoa Mambo Bado, Temba anatoa Mwaka wa Shetani. Hiyo ni program yetu way back yani. Kwa hiyo watu wasiweke katika engo ambayo sio nzuri.
Muziki wa Bongo Flava sasa hivi umeteka kila soko, au sio? Nje ya Tanzania unasikiliza Bongo Flava, Afrika Mashariki unasikiliza Bongo Flava, pamoja na Afrika kwa ujumla unasikiliza Bongo Flava, au sio? Sasa swali kubwa ambalo wanakutana nalo wasanii wakubwa kwenye industry ya Bongo Flava ni kwamba unafanya muziki wa Bongo Flava, na majibu yanakuwa yanatofautiana sana. Kila mtu anataja category ya muziki ambao anafanya, aina ya muziki ambao anafanya, au sio? Sasa leo tumemkalisha sister mkubwa kwenye industry ya Bongo Flava, anaitwa Grace Matata, na yeye alipata kigugumizi kidogo kusema kama anafanya muziki wa Bongo Flava. Story ilikuwaje? Yupo live kupitia DS in the Morning na amenyosha maelezo kuhusiana na je, anafanya muziki wa Bongo Flava ama hafanyi muziki wa Bongo Flava.
I mean, okay, so tumetoka kuongea na mtu actually an hour ago, tulikuwa tunajadiliana definition ya Bongo Flava ni nini. Is it muziki kutoka Tanzania in general au ni genre fulani tu? Kwa sababu hata tukiulizana sisi wenyewe definition ya Bongo Flava ni nini, I think hatutaweza kufikia conclusion moja. So mtu akiamua kunitambulisha kama mwanamuziki wa Bongo Flava as in natokea Tanzania, of course na fit the bracket. Ndio maana watu wa hip hop walijua pembeni wakasema sisi sio Bongo Flava, sisi ni hip hop, you know? So it's a bit confusing. Na mimi pia nashindwa kujicategorize kwamba mimi ni mwanamuziki wa Bongo Flava or not.
Bosi wa Terror Squad back days anaitwa Fat Joe ndo mtu wa kwanza kabisa kuanza kumshauri Tekashi 69 kuachana na masuala ya kigangster na kuwa good boy, au sio? Sasa Fat Joe baada ya kuzungumza mara nyingi sana na Tekashi na kuonyesha kwamba Tekashi kuonyesha kwamba ni kichwa ngumu, ameamua kutemana naye kabisa. Na juzi kwenye mahojiano amezungumza na kudai kwamba hatamani kabisa kuonana na Tekashi wala hasikilizi ngoma za Tekashi popote pale. Alienda mbali kinoma kusema kwamba hata akienda club akikuta watu wanapiga ngoma za Tekashi hawezi kusikiliza ama anaweza kumzaba vibao DJ, au sio? Huyo ndo Fat Joe amezungumza masuala mengi baada ya Tekashi kuendelea kusota gerezani kwa kuwa na tuhuma mbalimbali za kumiliki silaha pamoja na kufanya vitendo vya kihalifu kule pande za Marekani. So hii ni moja kati ya story kubwa ambayo nimeona ni share na wewe kupitia hapa DS in the Morning. Story kuhusu Michael Jackson na tuhuma zake za kunyanyasa wavulana wadogo chini ya miaka 18, yani kuwaingilia kinyume na maumbile, imekuwa ni story kubwa sana na kila mtu sasa hivi anatamani kujua hukumu itakuwaje. Lakini niko na good news kwa mashabiki wote wa Michael Jackson. Shabiki namba 1 wa Michael Jackson sasa hivi duniani ni The Game. The Game kuna kitu amekifanya ambacho ni interested sana kwa mashabiki wa Michael Jackson wote. The Game ameibuka na kumkingia kifua the late Michael Jackson na kudai kwamba hoja zote ambazo zinamkabili jamaa si kweli. Ametengeneza post ambayo ina ujumbe usemao ukweli haudanganywi, lakini kuna ujumbe mwingine tena unasema hahusiki na wala hana tuhuma, au sio? Tumwache apumzike mfalme kwa amani. Hiyo ni moja kati ya issue ambayo imeendelea kutrend kupitia mitandao ya kijamii, na ukipita kwenye page ya Instagram ya The Game utakutana na ujumbe huo, na mimi nimeona nikushtue mapema kabisa kwamba The Game hakubali kwamba Michael Jackson Alifanya michongo ile yote ambayo inamkabili sasa hivi. Hiyo ni moja kati ya mchongo mwingine ambao nimekusogezea kupitia DS in the Morning. Kuna mchongo rahisi kabisa nataka ni share mimi na wewe. Kama unatumia smartphone na una bando la kutosha, kila siku asubuhi join na mimi kupitia DS in the Morning kwenye YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini usisahau kabisa kutufollow kwenye Instagram kama Dozen Selection. Mimi naitwa Evans Letu. Stay with us. DS in the Morning.